Mimi ndo kwanza najiunga, usijali. Okay. I think nimeona watu wanauliza kuhusiana na issue ya Jean Baleke. Wengine walikuwa wananiuliza hata DM, walikuwa wananitumia message kwamba Baleke sijui yuko nchini na nini. Lakini I think so far sijapata exactly kinachoendelea kuhusiana na Jean Baleke. Anyway, ngoja nikazungumze na sosi zangu and then baadaye nitakuwa kwenye mazingira mazuri ya kuweza kulizungumzia hilo, lakini so far sina update kuhusiana na Jean Baleke. Yeah, huo ndo ukweli ambao niko nao kwamba bado sijapata update zozote kuhusiana na Jean Othos Baleke. Yeah, iko hivyo. Vipi Baleke? Watu wanauliza sana. Anyway, mnipe muda jamani, mnipe muda kuja kufika jioni nitakuwa nimewaambia exactly kitu gani ambacho kinaendelea. Wakala wa Jean Baleke alikuwa nchini siku chache zilizopita. Yeah, unasema nakubali Ansi, asante. Wewe unasema kaka Fei anaenda wapi? I think nilizungumza issue ya Fei kwamba Simba watakuwa tayari kushambulia dili la Fei msimu ujao, sio dirisha hili, yani dirisha la 2025 Simba watakuwa kwenye position nzuri ya kuweza kukamilisha usajili wa Fei Toto. Fei Toto mkataba wake unamalizika 2026. 2020 alisaini mkataba wa miaka 3 na Azam. Na kwenye mkataba wa Fei Toto kuna release clause ya dola 500,000. Dola 500,000, hivi dola 500,000 sawa sawa shilingi ngapi?
Hadi nikalkuleti. Hadi nikalkuleti.
Ni kama bilioni eh? I think itakuwa kama 1B. Ngoja niangalizie wakala hapa. Aniangalizie dola 500,000, lakini
Dola moja point nani?
fanya calculation hapo tuambie dola 500,000 inakuwa shilingi ngapi? Kwa ni almost kama 1B hivi. Kama nitakuwa sijakosea. Kwa hiyo iko hivyo. Fei Toto bado umri wake unaruhusu. Aziz Ki vipi? Nasikia Simba kupeleka ofa kwa Dube. Vipi bro kuhusu Dube kuja Yanga? Dube vipi? Dube vipi? Watu wananiuliza sana kuhusiana na Prince Dube. Lakini Dube jamani, Dube sashafanya mazoezi mpaka nani pale hapo town. Mmenisikia eh? Alikuwa anafanya mazoezi pale nani town pale. Transfer ya Dube. Oh, people wanna know about Prince Mpumelelo Dube. Okay. Guys, naomba ni mnipe homework, naomba mnipe homework ya swala la Prince Dube na Jean Othos Baleke. Takapokuwa kwenye wakati mzuri wa kuweza kujiridhisha kwa hichi kinachoendelea nitawaambia. So sitaki kuja kuzungumza kitu ambacho sina uhakika nacho. Naomba mnipe homework. Nikitoka hapa simu zinaanza kuita. Kwa hiyo nipeni muda kidogo tu, afu baadaye baadaye nitawajuza kupitia page zangu. E bana, nani? Wakala umepata shilingi ngapi?
Bilioni 1 point something. I think. Bilioni 1 point something.
Wewe hivi vipi? Chama kwenda Yanga unaichukuliaje?
Fresh imekaa poa.
Ndio, njoo tuambie basi, njoo uambie watu hapa. Njoo tuchambulie.
Hapana.
Njoo tuchambulie kidogo hapa. Haya wakala tuchambulie.
Chama kwenda Yanga imekaa poa. Iko fresh yeah.
Hapo. Wewe kama shabiki wa Yanga hiyo unaipokeaje?
Naipokea kwa makofi mawili hivyo. Imekaa fresh.
Imekaa poa eh? Mashabiki wa Yanga bana. Shabiki wa Yanga mnanongwa sana.
Imekaa poa sana.
Okay, sawa. Chebedo kwenda Prisons. Yeah. Kijana yupo kwenye mazungumzo na Ken Gold na Prisons. Wana push. Yeye anachosubiri ni timu gani ambayo itashinda battle and atakuwa tayari kwa ajili ya kujoin. So endelea kufuatilia page zangu, utapata nafasi ya kuweza kujua exactly kitu gani ambacho kinaendelea. So guys, naomba homework, nipeni muda mchache sana and then nitarejea na majibu sahihi kuhusiana na Jean Othos Baleke, lakini pia Prince Mpumelelo Dube. Ngoja simu ziite. Ngoja simu ziite sasa hivi hapa, tarudi na majibu ya uhakika. Bye bye kwa sasa, endelea kufuatilia peji yangu, tuko pamoja.